Wakazi wa kaunti ya Homa Bay wameamka katika mji uliobadilika sura kabisa ukiwa na alama za uharibifu baada ya ghasia za kisiasa zilizoshuhudiwa jana Jumapili. Mwanamke mmoja na afisa mmoja wa polisi wamefariki huku raia 46 na maafisa wanane wa polisi wakiendelea kupata matibabu kutokana na majeraha walioyapata. Mwandishi wetu Muthoni Brenda anatuletea taarifa kamili kuhusu matokeo ya machafuko yaliyotikisa Homa Bay weekend hii.
Jumatatu asubuhi na taswira ya mji wa Homa Bay ilidhihirisha wazi jinsi tofauti za kisiasa zinavyoweza kuleta madhara makubwa. Wakaazi walionekana kujaribu kuendelea na biashara zao za kawaida, lakini mawe yaliyotapakaa barabarani hayakuacha wasahau yaliyotokea. Magari yaliyochomwa katika ghasia hizo bado yalibaki barabarani mjini humo, yakiwa ni ushahidi tosha wa fujo zilizotawala mji huu tangu usiku wa Jumamosi. Lakini kando na mawe na magari hayo, kuna hadithi yenye uchungu zaidi inayodhihirisha gharama halisi ya siasa za chuki. Machafuko hayo yaligharimu maisha ya watu wawili, mmoja wao akiwa mwanamke aliyekuwa akijaribu kutoroka mjini Homa Bay kabla ya kukumbwa na fujo hizo na kugongwa na gari. Afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Muhoroni pia alifariki baada ya kikundi cha wahuni kulirushia mawe gari lao lililokuwa likipita barabara ya Nyangoswe.
While he was on his way back to Kisumu, between Olare and Nyangweso, I think vijana waliwatupia mawe because he was a driver, he lost control. Sasa hiyo gari ikaenda ikapenduka, na sasa yeye akaumia sana, na with him was the hospital na other officers. Gari nane wamekuwa injured in total. Mmoja bado ako Kisii, mmoja wa APS bado ako Kisii, aligongwa juu ya jicho.
Na huku mji huo ukiendelea kukadiria gharama ya vurugu ya kisiasa kufuatia vifo vya watu hao wawili, watu wengine 48 nao waliachwa wakikabiliana na gharama ya matibabu ya majeraha yaliyotokana na ghasia hizo. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Homa Bay ambako walipatiwa huduma ya kwanza. Hata hivyo, kutokana na mgomo unaoendelea wa wauguzi, hawakuweza kupata matibabu zaidi, wakilazimika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi.
Ni mbaya sana vile walitenda. Kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia hakuna. Sasa ni shida tupu.
Maafa ya ghasia hizi yalidhihirika hata katika maeneo ya ibada. Waumini wa kanisa la Waadventista la Ziwa Victoria waliamkia mabaki ya gari lililoteketea bado yakiwa nje ya lango la kanisa hilo, ushahidi wa kutisha wa jinsi machafuko hayo yalivyofika hadi mlangoni mwao.
Managed to come into the headquarters of this field and destroyed the office. And even the people who are in the office who are working there were injured. Even their blood is still there on the floor. We have nowhere now to work.
Na uharibifu haukuishia kwenye lango la kanisa hilo. Hii ndiyo ilikuwa taswira katika hoteli ya Homa Bay Jumatatu leo asubuhi. Usimamizi wa hoteli hii unakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 30 baada ya kundi la wahuni kudaiwa kuivamia na kuacha msururu wa uharibifu mkubwa.
Wafanyikazi tuna end up ni kazi yetu ni kama imeisha, sababu kila kitu imebebwa kwa hoteli. Tumebaki hivi, inamaanisha hatuna kazi kwa sasa.
Wakati kaunti ya Homa Bay ikiendelea kukabiliana na madhara ya ghasia hizo za kisiasa, Tume ya Kitaifa ya Mshikamano na Umoja imekashifu mashambulizi hayo, ikisema ghasia za kisiasa ni mwelekeo wa kutisha na wenye kukiuka katiba ya Kenya. Tume hiyo imesisitiza kuwa kila Mkenya ana haki ya kufanya shughuli za kisiasa katika sehemu yoyote ya nchi, mradi tu hawavunji sheria. Aidha, tume hiyo imewahakikishia Wakenya kuwa imeanza mchakato wa kuwaita na kuwawajibisha wote waliohusika na machafuko hayo. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.